Habari, uhali gani mtazamaji wa IATV? Ni siku nyingine tena ya Agosti 16 mwezi ya mwaka 2024. Hii ni Morning Launch ambayo inakuletea habari mbalimbali za kitaifa lakini pia na kimataifa, hususan ndani ya ambacho kimeandikwa humo ndani. Endelea kusalia nami mpaka pale tutakapotamatisha. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaanza na habari za kitaifa. Kama nilivyokuwa taarifu kuwa tutaanza na habari za kitaifa, na Rais Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi aliowateua kwenda kufanya kazi kutumia umahiri wa taaluma walizozisomea na panapotakiwa kujiongeza wafanye hivyo. Rais Samia amezungumza hayo jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la kuapisha viongozi aliowateua Agosti 14, ambapo amezungumza kwa muda usiopungua dakika 3 huku akiahidi kuwaita Ikulu kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Tumsikilize Rais Samia.
Kwanza ni shukrani kwa Mungu tujalia kutana hapa, lakini la pili ni pongezi kwa mlio hapa leo, mlioaminiwa. La tatu niseme tu mabadiliko haya ni ya kawaida, ni kuongeza ufanisi katika maeneo yetu, na Makamu wa Rais amesema vizuri, tunachotarajia kwenu ni ufanisi, kwenda kuongeza ufanisi kwenye maeneo yenu. La nne, kiapo. Mmeapa viapo viwili hapa, wengine pale nyuma kimoja cha maadili, lakini mbele mliapa maadili na kiapo kwa miungu yenu mnayoiamini au kwa dini zenu mnazoziamini. Mwende mkaishi na viapo hivyo, lakini pia mkafuate maadili ya kikazi yanayotakiwa. Kama mnavyoelewa, na safari sasa hivi ya kwenda kwenye vikao vya SADC, na kwa maana hiyo sitaongea na nyinyi leo, lakini nitawaita kwa sekta zenu mlio hapa leo. Nitawaita kwa sekta zenu siku moja moja tuje tuzungumze kwa undani zaidi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kile alichokisema Makamu wa Rais kwamba kwenye kufanya kazi zenu, kuna professionalism, utaalamu wako uliousomea binafsi, lakini kuna kujiongeza, kutumia common sense yako. Kwa pale mnapoona inaweza katumika vizuri, tumieni vizuri common sense, jiongeze, fanye kazi, tuwatumikie wananchi. Baada ya kusema hayo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haya tukafanyeni kazi. Asanteni sana.
Serikali ya Sudani Kusini inachunguza na kutafuta uwezekano wa kufanyika kwa uchaguzi mkuu mwezi Disemba. Pantaleo Lugwisha na taarifa zaidi.
Ofisi ya Rais imetangaza baada ya mazungumzo kati ya mkuu wa nchi Salva Kiir na viongozi wa vyama vya kisiasa kuwa serikali ya Sudani inachunguza kama kuna uwezekano wa uchaguzi kufanyika Disemba. Kufanyika kwa uchaguzi wa kwanza katika historia ya nchi hiyo changa zaidi duniani iliyopata uhuru kutoka kwa Sudani mwaka 2011 kunazidi kuzua wasiwasi. Chaguzi hizo zilizopangwa kama sehemu ya makubaliano ya amani ambayo mnamo 2018 yalimaliza miaka 5 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyosababisha vifo vya watu 400,000 na mamilioni ya wakimbizi tayari zimeahirishwa kwa mara kadhaa. Rais kwa kushirikiana na viongozi wa vyama vikuu vya siasa ameamua kuomba maoni ya kitaalamu kutoka kwa taasisi za uchaguzi kuhusu uwezekano wa kufanyika kwa uchaguzi ujao. Uamuzi unaolenga kutoa ratiba halisi ambayo viongozi wa kisiasa wanaweza kukubaliana kwa ajili ya uchaguzi. Hata hivyo, Riek Machar Alitangaza mwezi Machi kwamba atasusia uchaguzi wowote hadi ibara muhimu za makubaliano ya amani zitakapotekelezwa. Rais Salva Kiir amehakikisha nia yake ya kufanya uchaguzi mwezi Disemba, lakini hakuna maendeleo makubwa ambayo yamepatikana katika kufanyika kwake. Baraza la vyama vya kisiasa na tume ya uchaguzi viliundwa bila hatua madhubuti tangu wakati huo, na uandikishaji katika orodha ya uchaguzi uliotangazwa kuanza mwezi Juni umekwama. Serikali pia inakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi baada ya kupoteza chanzo chake kikuu cha mapato baada ya bomba linaloiwezesha kusafirisha mafuta kuharibika kufuatia mapigano katika nchi jirani ya Sudani. Pantale Urugwisha, IAA TV.
Watu wenye silaha kali wameripotiwa kuvamia na kushambulia raia na wanajeshi nchini Burkina Faso. Mwanahabari wetu Salimini Masale anakuja na undani wa taarifa hii.
Kundi la wanajihadi limeripotiwa kuvamia wanajeshi na raia zaidi ya 1000 nchini Burkina Faso na kuua baadhi yao, kwa mujibu wa taarifa ya Gavana Ram Joseph Kafando wa jimbo la Tawori. Gavana Ram amesema shambulio hilo lilitokea Agosti 9 bila kutoa maelezo zaidi, hasa kuhusiana na idadi ya watu waliofariki na ikiwa wanajeshi ni baadhi yao. Burkina Faso na mataifa jirani ya Mali na Niger yanaendelea kupambana na wimbi la wanajihadi eneo zima la Sahel tangu kuchipuka kwa wanajihadi hao miaka 12 iliyopita. Kumeshuhudiwa mapinduzi mawili ya serikali nchini Mali, mawili nchini Burkina Faso na moja nchini Niger. Viongozi walioendesha mapinduzi hayo wakituhumu serikali za awali kwa kukosa kukabiliana na tatizo la usalama kutoka kwa wanajihadi. Hata hivyo, mataifa ya Mali, Niger na Burkina Faso yametangaza kukatisha uhusiano wao na mkoloni wao wa zamani nchini Ufaransa. Salmini Masare, IAA TV.
WHO imetangaza homa ya nyani kuwa ugonjwa hatari kwa afya ya umma duniani, hivyo mataifa mbalimbali barani Afrika yanapaswa kuchukua tahadhari. Tupate taarifa zaidi.
Shirika la Afya Duniani WHO lilitangaza katika mkutano wake Jumatano kuwa ugonjwa wa Mpox, yaani homa ya nyani, ni dharura ya kimataifa ya afya ya umma. Mkutano huo ulifanyika siku moja baada ya kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa ya kuambukiza barani Afrika CDC kutaja ugonjwa huo kama dharura ya afya ya umma barani humo, huku visa vikiwa vimeongezeka kwa 60% tangu mwaka jana na vifo kuongezeka kwa 19%, ukiwa umetangazwa kwa mara ya kwanza kama hatari kwa afya ya umma barani Afrika. Tangazo hilo WHO linafanya iwe rahisi kuharakisha mchakato wa kupata na kutekeleza ufadhili, kuchukuliwa kwa hatua za kimataifa za afya ya umma na kuwepo juhudi za pamoja kudhibiti ugonjwa huo. Lakini pia inasaidia kuharakisha utafiti wa kuzuia ugonjwa huo. Aina mbili kuu za virusi vya Mpox zinajulikana kama Clade 1 na Clade 2. Kirusi kisichokuwa na ukali Clade 2b kilisababisha mlipuko wa kimataifa mwaka 2022 ambao WHO iliutangaza kama dharura ya afya ya umma. Mkurugenzi wa WHO Tedros Adhanom alizungumzia mlipuko huo mpya katika hotuba yake ya kufungua mkutano, akisema kuwa hatua madhubuti zinahitajika kushughulikia ugonjwa huo. Jacqueline Mbawala, IAA TV.
Afisa wa Umoja wa Mataifa na maafisa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekutana Burkina Faso kukusanya fedha kwa ajili ya kusaidia raia katika eneo la Kivu Kusini. Omari Omari ana taarifa zaidi.
Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia Kongo DRC, ikiwa ni zaidi ya mwezi mmoja baada ya kuondoka kwa MONUSCO kutoka mkoa wa Kivu Kusini, wakati umefika wa kukusanya fedha ili kuziba pengo hilo. Kunahitajika angalau dola milioni 57 ili kuhakikisha kinachojulikana kipindi cha mpito kuwezesha uhamisho wa majukumu kutoka MONUSCO kwenda serikali ya DRC ifikapo mwezi Julai 2025. Maafisa wa Kongo na Umoja wa Mataifa walikutana Bukavu kama sehemu ya kundi kazi la pamoja kujua nani anatoa nini na kuzindua rasmi kile kinachopaswa kufanyika. Katika mikutano hiyo, makamu waziri anayehusika na mipango Guylain Nyembo na katibu mwakilishi maalumu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini DRC Bruno Lemarquis walizungumza kwa njia ya video. Mratibu wa mpito katika mkoa wa Kivu Kusini Gaston Sisa amefurahishwa na habari hizo, ambapo serikali imejipanga na dola milioni 30, Umoja wa Mataifa ukitoa dola milioni 23 na kusalia pengo la milioni 4. Hata hivyo, mpaka sasa serikali ya Kongo imetoa vifaa na chakula kwa wanajeshi na kulipa vikosi vya ulinzi na usalama. Pia imeanza kukarabati barabara ili kuendeleza sehemu zinazounganisha maeneo tofauti yaliyoathirika. Omari Omari, IAA TV.
Mtazamaji, hivyo ndo nilivyotamatisha habari tano kuu tano barani ya Afrika. Na tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaungana na mwenzangu Jacqueline Mbawala katika kupita katika kurasa mbalimbali za magazeti. Kama nilivyokutaarifu ndugu mtazamaji kwamba tutarejea katika kuchambua kurasa mbalimbali za magazeti, na kama nilivyokutaarifu kuwa tutakuwepo na mwenzangu Jacqueline Mbawala katika uchambuzi au katika kupita katika kurasa mbalimbali hizo za magazeti. Na tayari Jacqueline kashafika hapa. Jacqueline, mambo vipi?
Safi za kwako.
Salama kabisa, uzima upo?
Uzima upo, Mungu ni mwema.
Ndio.
Ndio.
Tupate kuangazia kurasa mbalimbali za magazeti ya leo Agasti 16, ya hususan yameandika kitu gani hasa na vichwa gani vya habari vimeandikwa katika kurasa hizo za magazeti. Tukianzia na gazeti la Nipashe, limeandika uteuzi wa Kabudi na Lukuvi wazua jambo. Hii ni kufuatia uapisho na kufuatia kwanza ule uteuzi wa tarehe 14, lakini pia na ule uapisho uliofanyika pale jana katika Ikulu, ambapo rais na viongozi mbalimbali wale ambao walikuwepo pale, lakini pia na waliokuwa wamehudhuria katika uapisho ule wa viongozi. Lakini pia Rais Samia aliongea kwa dakika zisizopungua 3. Unaona vipi umelionaje hilo?
Swala la Dr. Samia kuongea kwa hizo dakika chache ni mpangilio wa hotuba, kwa sababu mpaka aende pale anakuwa mwenyewe ameshajiandaa, lakini pia masuala mengine binafsi anaweza kama amehusika.
Na ndio.
Yeah.
Rais Samia amemteua Lukuvi katika katika wizara ile, hususan hasa anataka kuboresha ufanyikaji kazi, lakini Rais Samia pia akasisitiza mawaziri wafanye kazi kwa kutumia taaluma zao na panapowezekana wajiongeze ili kuweza kukamilisha zile kazi ambazo wameagizwa katika wizara zao.
Ndio Hamza, unajua mpaka unapewa sekta fulani ushughulikie na alikuwepo mtu mwingine, huenda aliyekuwepo alikuwa hajafanya vizuri au alifanya vizuri kwa level yake, lakini wa juu yake labda hakupendezwa naye au alikuwa anahitaji mabadiliko mengine zaidi, ndio maana wamefanya uteuzi wa ndio.
Na ndio. Na ndio katika wizara hiyo. Basi pia katika gazeti la Nipashe hapo hapo wameandika kuwa TAMISEMI ya puliza kipenga uchaguzi serikali za mitaa, Chadema yaibua minong'ono. Pale jana wizara ya TAMISEMI imeweka wazi ile ratiba ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo wameweka wazi kuwa itafanyika Novemba 27, 2024. Na pia tangazo hilo limetolewa na awali katibu mkuu wa ofisi ya TAMISEMI Adolf Ndunguru aliwahakikishia umma kuwa uchaguzi huo utakuwa huru na haki kwa kushirikisha wadau wote wa siasa nchini. Unaliongeleaje hilo?
Kuweka wazi ratiba yao kamili ya uchaguzi ni swala zuri, kwa sababu wale watu ambao wanatamani kupata nafasi kama hizo wanakuwa wanajiandaa mapema, lakini pia hata sisi wapigaji kura inatupa muda wa kumchambua kwamba huyo yuko vizuri, yule yuko vizuri, namtaka huyu, natamani sera za huyu, za huyu na huyu.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naona ni swala ambalo lipo sahihi.
Ndio.
Naam, pia katika kurasa hiyo, ukurasa wa pili wa gazeti hilo la Nipashe limeandika watumiaji wa Facebook, WhatsApp, Instagram kuanza kulipwa, na hii ni kutokana na ule mkutano ambao umefanyika pale jana, na amesema kuwa imefanyika ambayo mkutano huu umedhaminiwa na Baraza la Sanaa la Taifa UNESCO, lakini pia na Meta wenyewe wamiliki wa Facebook na Instagram, na ni kwamba wasanii na waandishi pamoja na watengeneza maudhui waanze kulipwa kulingana na kile ambacho wanatengeneza kule. Hii pia nayo ina manufaa gani kwa watengeneza maudhui wa mitandao hiyo?
Unajua watumiaji wa Facebook na Instagram au kwa Facebook na WhatsApp wapo zaidi ya bilioni na hivi kwa wale naona kama washaweka mapato, washapata mapato mpaka kufikia.
Ndio.
Japo sijajua sana kwa nini wameamua kuwalipa watumiaji.
Naam.
Lakini watumiaji wako wengi kwa takwimu za kawaida.
Hayo ndiyo ambayo yapo katika gazeti la Nipashe, lakini pia ukurasa wa 7 ameandika Profesa Janabi. Profesa huyu ameongelea hilo, lakini pia kuna habari nyingine hapa wanasema rushwa ya ngono, wasichana viongozi watishia kwa nyima kula wabunge. Hayo ni ambayo yapo katika gazeti la Nipashe. Vipi katika magazeti mengine?
Mkononi mwangu gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Naona hapa nasema Samia aapisha aliowateua fichua siri ya mabadiliko. Na tumeona hakuongea sana, unajua na mtu ambaye hajaongea sana anamaanisha anachokitaka. Lakini pia anasema TRA yatekeleza agizo la Rais Samia kukusanya kodi halali, utaipata ukurasa wa 4. Lakini pia kizimbani akidaiwa kubaka kulawiti wanafunzi watano, nani wapi alimfanyia nani, ni ukurasa wa 2. Lakini pia kipenga uchaguzi serikali za mitaa nchini cha kulizwa. Tumesikia gazeti la Nipashe wametaja ni Novemba 27. Asali ya Tanzania yapata soko China, ni nafasi nzuri sana kwa wafanyabiashara wadogo wadogo hata wakubwa nchini Tanzania. Mwalimu anadaiwa kulawiti mtoto wa miaka 7 kizimbani. Ukraine yaendelea kusonga mbele ndani ya eneo la Urusi. Habari zaidi ukurasa wa 19.
Lakini pia hapa nina gazeti la Habari Leo pia limeandika katika ukurasa wa 3, Majaliwa aita watafiti wa Cuba kutengeneza dawa. Lakini pia ukurasa huo huo wameandika Watanzania wafunguka mambo 6 dira ya 2050. Pia ameongeza kuwa malori katika ukurasa ule wa 5 ameandika malori mawili yaungua watu watatu wafa. Lakini pia katika ukurasa wa 6 binti kotini kwa kumkata shingo mtoto wake. Lakini pia kuna hii hapa ameandika abiria wahujumu mapato SGR. Sijajua kipi ambacho kimetokea huko. Hivyo ndo ambavyo gazeti la Habari Leo limeandika hayo.
Na
Vipi kwako huko?
Nikiwa na Mwananchi mkononi mwangu nasema nyuma ya pazia uteuzi wa Rais Samia. Nyuma ya pazia kuna nini?
Na
habari picha hapa namuona Ummy Mwalimu akiwa amewekwa benchi. Ni nini hasa kilichomfanya awekwe pembeni?
Na
lakini pia kinyang'anyiro serikali za mitaa Novemba tumesikia mara kadhaa huko nyuma. Habari picha nawaona viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa wakiwa wame
wakizungumza jambo hapa. Lakini pia kuna habari hii anasema afisa wa polisi atajwa kumvunja mguu mtuhumiwa. Hiyo pia ipo katika ukurasa wa 6. Lakini pia kuna hii hapa anasema vipimo 10 mwanaume anaswa kuzingatia au mwanaume apaswa kuzingatia. Lakini pia tukiachana na gazeti hilo, lipo gazeti la Uhuru katika ukurasa kwanza aliongea panga pangua ya Dkt. Samia ya tikisa, ni habari kubwa katika magazeti mbalimbali hiyo. Lakini pia anasema kaka dada waenda jela miaka 30 kwa kuoana. Hiyo pia ni habari ambayo unaweza ukaipata katika gazeti la Uhuru. Lakini pia kuna hii ambayo anasema kwamba kipenga cha pulizwa, hii ni kufuatia ile ratiba ya uchaguzi mdogo utakaofanyika pale Novemba 27 mwaka huu kama ilivyotangazwa na TAMISEMI. Lakini pia kuna hii ambayo inasema Dkt. Samia ziarani Zimbabwe kufuatia ule mkutano wa SADC utakaofanyika Hapo jana tarehe 17, mkutano wa 44 wa SADC, Rais Samia atahudhuria mkutano huo. Lakini pia kuna hii hapa Dr. Mwinyi, serikali inazingatia haki, uhuru wa kuabudu. Hii ni Rais wa Zanzibar anaongelea hayo kuwa serikali inazingatia haki na uhuru wa wananchi katika kuabudu. Vipi, kuna habari nyingine huko katika kurasa nyingine?
Gazeti Habari Leo Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sema uchaguzi serikali za mitaa Novemba 27, abiria wahujumu mapato SGR, binti kortini kwa kumkata shingo mtoto, tumesikia hapo kwako.
Na
Maroli mawili yaungua, watu watatu wafa. Lakini pia kuna mpango waja viwanda vya ajira milioni 6, ukurasa wa 16. Samia, jiongezeni mtumikie wananchi. Naona hii ni kauli ambayo aliwaagiza wale ambao aliwaapisha siku ya jana. Lakini pia amepongeza na kuimarisha utendaji serikalini, uzoefu wa Lukuvi Kabudi watajwa uteuzi. Lakini pia Majaliwa aita utafiti Cuba kutengeneza dawa, dawa ya nini? Ukurasa wa 3 utaipata zaidi. Watanzania wafunguka mambo 6 dira 2050. Mambo 6 ya nini, yanamhusu nani, yana undani kuhusu nini, ukurasa wa 3.
ndio.
Lakini pia habari picha, namuona mwanasheria mkuu wa serikali ambaye aliteuliwa siku ya jana akiwa ana hapa hapa mahakama yajiimarisha utoaji haki. Naona mihimili ya serikali imekuwa ikipambana zaidi ili kuweka usawa katika utendaji kazi wake.
Naam.
Ukurasa wa 4 tutaipata zaidi.
Basi hizo ni habari ambazo ziko katika kurasa za mbele za magazeti haya. Vipi habari za michezo, ni kipi kimeandikwa katika kurasa hizo mbalimbali za magazeti? Kianzia na gazeti hili la Nipashe, michezo, anaandika Simba mawindoni bara, Yanga Afrika. Vigogo hao watamba wako vizuri golini ingawa wanahitaji, ni ukurasa huo wa kwanza. Lakini pia wameandika Pamba Jiji Prison kufungua ligi. Hiyo ni habari ambayo utaikuta katika gazeti hilo la Nipashe. Vipi katika gazeti lingine, Jacqueline?
Gazeti Majira anasema pazia ligi kuu ya NBC kufunguliwa rasmi leo, Pamba Jiji Prison hapa toshi Kirumba. Na pia viingilio Yanga Vital'O hadharani. Naona mechi natarajia kupigwa hapa na washatoa tayari.
Kuanza kwa ligi kuu. Naam, lakini pia katika Habari Leo michezo kama hivyo, Pamba yaanza ladhaa ligi kuu, na tunaona katika habari picha hapa wakiwa wanajiandaa, lakini pia anasema Ateba Wesu safi Msimbazi. Lakini pia katika gazeti hilo pia utapata Yanga yaipa heshima Vital'O, ni habari ambayo pia imechukua nafasi. Hizo ndo habari ambazo zipo katika gazeti la Habari Leo kuhusiana na michezo.
Na Uhuru Vijijini anasema Yanga yawapa onyo Vital'O. Unajua Yanga wamefululiza kuwachapa watu vibao, ndio maana naona wamewapa onyo, lakini tutaona mchezo ndio utaamua.
Ndio.
Lakini pia Manchester United kwanza na Fulham zimeanza huko Premier League sijui ni nini huko, lakini huko tunasema kwa nchi za huko upande wa pili zimeanzisha mchakato lao.
Ndio. Naam.
Lakini pia pazia la ligi kuu bara lafunguliwa leo.
Ndio.
Mkurugenzi Tehama awapa somo wasanii. Dr. Lumbalo kuteta na vyama shirikisho, ukurasa wa 22. Lakini Awesu mambo safi Simba Onana bye bye Msimbazi, ukurasa wa 23.
Naam, lakini pia katika gazeti la Mwanaspoti pia limeandika kuwa kazi imeanza Simba Sports Club Yanga kila mtu kivyake. Lakini pia katika ukurasa mwingine wameandika nadhani hii ni kuhusiana zaidi na kuanza kwa ligi kuu hapo leo Ijumaa Agosti 16. Nadhani ndo habari kuu ambayo ipo katika kurasa mbalimbali za magazeti hususan katika michezo.
Naona tumetamatisha.
Hivyo ndo ambavyo tumetamatisha nadhani habari katika magazeti. Mtazamaji wa IATV, hivyo ndo tunavyotamatisha habari za michezo, lakini pia na zile habari kuu ambazo zimeandikwa katika kurasa hizi mbalimbali za magazeti, na magazeti ambayo tumeangalia ni Nipashe, Mwananchi, lakini pia Habari Leo, Majira, lakini pia na Mwanaspoti. Isitoshe pia hatujalisahau gazeti la Uhuru.
Mimi ni kutakie siku njema, tukutane tena katika kipindi cha Morning Lounge. Mimi jina langu ni Hamza Msaji.